Kifua, nikanyanyuka, nikanyanyua mkono juu, nikashika hapa kifuani. Kweli yale maombi yalivyoomba kumaliza pale, kwa kweli nilimshukuru Mungu. Yaani nililala, nimeamka asubuhi mpaka nimepitiwa na usingizi. Sikuona tena kile kifua mpaka leo.
Mpaka leo uko vizuri.
Mpaka leo sijakiona.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Ya.
Alafu
Hapa mishale ya mchana nikamkuta, kwa bahati nzuri nilimkuta nabii mwenyewe, nikamwambia nimehisi tu moyo umenisukuma kuja hapa, nilikuwa na uvimbe kama unavyoonekana hapa.
Mm. Ndio. Tuone. Umeona makofi haya hapa. Pagumu kabisa. Ehe.
Nikamwambia nabii, sielewi ni kitu gani kimevimba kama mtoto,
Alikuwa kubwa kweli. Nguo ilikuwa, ngoja kwanza, nguo ilikuwa inainuka kabisa hivi.
kwa hiyo naomba uniombee.
Ehe.
Nabii akaniombea, akaniambia nenda Jumapili uje saa 3.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja, nimeleta na ushuhuda, sisikii tena maumivu wala hamna tena ule uvimbe uliokuwepo.
Mm. Piga Bwana Yesu makofi. Inaweza.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa najenga, nikawa yani ujenzi ukawa unasumbua.
Mm. Mm.
Sometimes naota nyumba kabisa imebomolewa, nakuta hamna kitu, naomba hivyo hivyo, lakini mambo yakawa magumu.
Mm. Ndio.
Mara kesi, watu wanaongeza kiwanja changu, mambo yakawa magumu.
Mm.
Na mchungaji Kajigiri walikuja kuomba kwenye nyumba yangu.
Ndio. Mm.
Siku tunaingia, yani majani yalikuwa yako urefu sana nyumba, yani nyumba haionekani.
Mm. Ndio.
Wakaomba, baada ya hapo wakasema kwa uwezo wa Mungu nenda ukajenge.
Mm. Mm.
Nikawa naambia inawezekanaje, sina kitu, inawezekanaje, naanzia wapi?
Mm. Mm.
Lakini nilisimama kwa imani, nyumba nimejenga kwa njia rahisi kabisa, na sasa hivi nyumba yangu imeisha.
Ndio. Mm. Mm. Makofi mengi mbele za Bwana. Inaweza.